Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda, mambo yanazidi kuwa magumu kwa Haji Sunday Manara. Kila mmoja amekuwa msemaji wa jambo hili, kila mmoja amekuwa mzungumzaji wa jambo hili, wamekuwa wakimshauri sana kwa sababu mambo yanazidi kwenda. Kila kukicha mambo yanaibuka mapya. Jana wamezungumza haya, leo wamezungumza haya, lakini DIAMOND Platnumz ambaye ni rafiki kipenzi wa Haji Sunday Manara na alikuwa hajazungumzia swala hili, naye amekuja kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya majibizano ya hapa na pale, Haji Manara akisema hili, waifu wake naye anakuja anasema hili. Sisi tunamuita waifu kwa sababu hatujaamini, hatuna ushahidi kama amepewa talaka zote na Haji Sunday Manara. Lakini DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alikuja akamshauri Haji Sunday Manara ambaye ni rafiki yake kipenzi, akaandika hivi: Shadadi na taarifa za baadhi ya watu juu ya mtihani huu wa ndoa wa Bugatti unaonyesha ni kiasi gani walivyokuwa na wivu na husda na ndoa zake. Utazani labda wao walizuiliwa kuoa ama kuolewa. Vile my brother Haji Manara, hili nalo litapita kama mengine yalivyokwendaga, na kwa ninavyokujua hata presha hauna, na kwa ninavyokujua hata presha hauna, maana sana sana limetuongezea upeo, umaarufu na dili za endorsement kwa kuzungumziwa nchi nzima. Hayo yalikuwa ni maneno ya rafiki kipenzi kabisa wa Haji Sunday Manara, DIAMOND Platnumz, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ameamua kumshauri rafiki yake kuwa hili na lenyewe litapita. Watu wamekuwa wasemaji sana wa jambo hili, kila mmoja amekuwa akizungumzia hili, kila mmoja anasema hili. DIAMOND Platnumz anasema ni wivu, wanamwonea wivu Haji Manara kama wao wamekatazwa kuoa au kuolewa. Na wewe mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu nakusii andika komenti yako hapo chini. Ujumbe wa DIAMOND kwa Haji Manara unafaa kwa nyakati hizi? Alichokiandika DIAMOND kwa nyakati hizi kwa Haji Manara kinafaa? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, sakata hili kwa kuandika komenti zao kabisa. Kama huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: kikulacho kinguoni mwako. Oh, kikulacho kinguoni mwako. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: kama namuona mzee Yusufu kaagiza biriani na juisi ya tende pembeni. Oh, hehe. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: kuna aina ya wanadamu kila siku wanasubiri aibu yako, lakini kwa sababu unaishi na watu wanaojifanya wanadamu kumbe ni wanyama na wanasubiri mabaya yatupate tukawe stori mtaani kwao. Haina shida, nakwambia Manara, usiangalie maneno ya watu. Wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza, uliolifanya sio geni. Wewe mwangalie Mungu mkuu aliye hai. Oh, ushauri wa mdau mmoja, bonge ya ushauri. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: wivu hatuna kwa kuwa tunajua hazinaga muda mrefu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa hata wivu, hata wivu, lakini huo wimbo mzuri sana. Oh, hehehe. Huo wimbo mzuri mzuri sana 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 sana. Huyu hapa mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: sema hiyo nyimbo ya Mondi hapo ni balaa, nyie si atupe hiyo nyimbo huu mwaka, mbona kuna songi kali hivi ndani hata hasemi. Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema da, mapenzi hayaeleweki, mara kuna muda mwingine wenye pesa anatesa, mara muda mwingine mwenye pesa yanamtesa, yani tafadhali. Akaweka emoji za kucheka. Ila mimi au basi tu pole, pole sana Manara. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema kwamba du. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti hiyo ambayo akisema ya kwamba siri tunayo bwana, mimi nilisema yani Domo amlipie Manara na wake zake tiketi Katari, nyie jamani. Akaweka emoji za kucheka akamnyoshea mikono. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: ha, Kwa hiyo ulimkatia tiketi ya kwenda Katari yeye na wake zake ili umlambie mmoja. Oh DIAMOND, oh hehe. DIAMOND kapita na shemeji yake jamani. Lakini huyu hapa aisee, hiyo nyimbo naiona ni kali sana, huo wimbo wa Mondi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, afu utakuta Mondi ndo kamla huyo demu maana, akaweka emoji za kucheka, hiyo nyimbo kali. Lakini huyu hapa alikuja akasema maneno ya busara sana hayo Simba. Lakini huyu hapo alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, MANARA una shida, wake wawili wote wamekukimbia. MANARA una shida, wake wawili wote wamekukimbia. Lakini huyu hapa, kama hujapona ndugu yangu, mwonee huruma MANARA kwa kinachomkuta kwa Rushaina du. Lakini huyu hapa alikuja acha story na MANARA hii ni ngoma. Oh, acha story na MANARA hii ni ngoma. Watu wengi wanajua alichokiandika DIAMOND Platnumz itakuwa ni nyimbo, so ushauri kutoka kwa rafiki yake kipenzi ambaye ni Haji Sunday MANARA. Lakini na mimi ninakusii, andika komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.